Wazee nchini wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika matibabu ya maradhi mbalimbali yanayowakabili kwa vile serikali imejitolea kuwatibu maradhi hayo. Akizungumza na waandishi wa habari, mwakilishi wa jimbo la Uzini Haji Shabani Waziri katika hafla fupi ya kuadhimisha siku ya wazee duniani iliyofanyika Amani kwa Wazee wilaya ya Mjini Unguja, amesema wazee ni sehemu ya jamii, hivyo ni vyema kuwathamini wazee hao ili kuhakikisha wazee wanakuwa na afya bora.
Mimi kwa kweli siku ya leo nimejisikia faraja, maana wazee ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo kuwepo kwao hapa na kupata tiba nao ni eneo ambalo linaonyesha kwamba na wao hawajadharauliwa, bado wanathaminiwa na wapo hapo kwa ajili ya kupima afya zao.
Naye mwenyekiti wa jumuiya ya wazee yaani JUWAZA 2 Mzee Hashim ameelezea maradhi yanayowakabili wazee hao ni kama presha, kisukari, na amewasisitiza wazee hao wawe na tabia ya kupatiwa matibabu kwa wakati.
Maradhi yanawasumbua sana presha, unafanya sukari, maana presha na sukari wanakwenda mtu na ndugu yake. Da asili tuende tufanye swala hili, tumewaita hapa tuwafanyie masaji, tuwafanyie nini, kila kitu. Leo mzee anaondoka hapa, mwili wake kama alikuwa atembei basi atembee.
Baadhi ya wazee kutoka sehemu mbalimbali wameshiriki katika hafla hiyo sambamba na kutoa shukrani kwa serikali kama hapa wanavyoeleza.
Tunamshukuru sana Komodoa Zana wa KMKM katupa madaktari hawa, ndio tunaendelea kuwa nao hawa.
Sina budi kuishukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, halafu nishukuru jumuiya yetu ya wazee Zanzibar JUWAZA kwa kuchukua juhudi kubwa ambayo inawasaidia wazee kwa 90%.
Khadija Juma, ZAN TV TZ Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.